Siku zote huduma ulionayo inatangulia, alafu baada ya huduma fedha, mali na kila kitu ndipo inabidi kufuate. Lakini changamoto ambayo tunayo watu wengi kwa sasa, tunapigana, tunapambana ili kuweza kupata pesa. Hatuangalii kitu gani ambacho Mungu ametubariki nacho kutoka ndani. Sisi tuko best katika kitu gani? Hatuna muda wa kudili na vitu kama hivyo. Lakini tunachokitaka sisi, tunataka pesa. Ni changamoto ambayo watu wengi tunapitia. Hebu tusome kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 10. Kwa ufupi anasema hivi: apendaye fedha hata shiba fedha. Apendaye fedha hata shiba nini? Fedha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa ngapi? Mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kwa maana fedha itangulii. Fedha ni kitu ambacho kimeshafanywa, Mungu alishakiumba. Lengo la mali na fedha na kila kitu ni kwa ajili ya kututumikia kile kitu ambacho Mungu ametuwekea ndani yetu. Ule upekee ambao Mungu ameweka ndani yetu. Ndio maana Mungu alifanya vyote hivi ili viweze kutusupport juu ya kile kitu ambacho tunacho ndani. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuangalie Hagai 2 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo tunaona kwamba kila kitu, fedha, mali, dhahabu, almasi na kila kitu, vyote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo ambacho inabidi tukijue, tumtafute Mungu. Tukishamtafuta Mungu, yeye akatupa lile jambo ambalo si inabidi tulifanye, tukafuata maelekezo yake, tukazidi kurepent, tuzidi kumuona Mungu kila leo kwa namna ambayo hatukumuona jana, kwa namna nzuri. Mambo gani ambayo Mungu ameshafanya kwa ajili yetu? Tukiyajua hayo, inamaanisha kwamba hivi vitu vyote ambavyo Mungu anavimiliki vinakuwa vyetu, tunakuwa katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana tuweze kujua ule upekee ambao uko ndani yetu, alafu then mambo mengine yaweze kuja kwa ajili ya kutumikia kile kitu ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pia kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 5. Biblia inasema, msiwe na tabia kupenda fedha, muwe radhi kwa vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anatuambia mara nyingi kwamba yeye hatatupungukia wala hatatuacha. Tusiwe na tabia ya kupenda fedha. Ukiwa na tabia ya kupenda fedha, maisha wewe utakuwa mtumwa wa fedha. Lakini kitu ambacho inabidi tukifanye ni sisi kuweza kujua pekee ulio ndani yetu. Tukishajua pekee ulio ndani yetu, tukaanza kuutumikia, maana yeye ndo ambaye atatuambia ule pekee ulipo ndani yetu, assignment ambayo tunayo, na tukianza kuitumikia ile assignment, inamaanisha kwamba fedha na mali na kila kitu yeye atatupa kwa ajili ya kusapoti ile huduma ambayo ametuwekea ndani yetu. Pia Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na vingine vyote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusidanganywe, tusirubuniwe, shetani asiturubuni kwa namna ambayo tunakuwa tuna fight for money, tunapigana, oh, napambana hapa, pesa ina mwingine unakuwa mwizi, unakuwa huku, unakuwa huku, ili mradi tu pesa inakufanyaje? Inakufanya ushindwe kurest katika Mungu. Rest katika Mungu. Mungu akikupa kile ambacho